Wakaaji wa Sabaki na Tuffoam, hii barabara iko hapa kupitia ofisi ya mbunge na KURA. Tumefanya mapping mpaka tutaweka lami iende mpaka kule Surai. Kwa hivyo itaanza hapa, tunangojea tu tenda iweze kuwekwa. Hapa Tuffoam hakuna shule,
Hapa Tuffoam hakuna shule, si ndio?
hakuna hospitali,
Hakuna hospitali, si ndio?
yaani Tuffoam hatuna kitu, si ndio?
Yaani Tuffoam hatuna kitu, si ndio?
Mheshimiwa wetu Makau, ni nini tunaweza kuuliza?
Mheshimiwa wetu Makau, ni nini tunaweza muuliza?
Tunawaomba hivi wapenzi wasikilizaji na watazamaji pia ambao wanatusikiza kwa unyenyekevu, hapa Tuffoam hatuna shule, hatuna hospitali, hatuna MP, hatuna MCA, hatuna
Tunawaomba hivi wapenzi wasikilizaji na watazamaji pia ambao wanatusikiza kwa unyenyekevu, hapa Tuffoam hatuna shule, hatuna hospitali, hatuna MP, hatuna MCA, hatu
Sawa sawa sawa.
simu.
simutuletea mtu mwenye anaweza tusaidia tafadhali.
Kuna maji, maji pia ni maji ya chumvi.
Maji ni ya chumvi.
So umesema vuka mwaka wasanii wako Mavoko hawaendangi. So ni mpango gani iko ku make sure wale wasanii wa chini pia wanawakilishwa kwa hizo?
Nafikiria kwa sababu Mheshimiwa Makau ako na mpango mzuri wa vijana. Kitu ile mzuri ni kuhakikisha the inclusion of the youth in planning, ya kwamba mambo inaanza mashinani alafu sasa inafika kule juu.
Exactly.
Shida ya ile tuko nayo, mambo inapangiwa kwingine, sasa tunaletewa ikiwa imepangwa. Sasa unapata vijana kujiingiza, kwa hiyo mambo inakuwa ngumu.
Kabisa kabisa. So mmesikia 2027 Mheshimiwa anajitanga Matemba.
Mtemba.
Mutemba. Atakuwa kwa gavana kwa debe, so wananchi watambua. Hiyo jina Mtemba inamaanisha nini?
Mtemba inamaanisha a generous person in Kamba word.
Okay.
Yes, exactly.
I think we have seen for ourselves today. Ame make time kuwatuma hapa na pia tumeona marupurupu yakifika. So pengine hatuwezi malizia bila kuongelea chama cha Wiper. Na hii mambo inaendelea sasa ya politics ya United Opposition. So mheshimiwa anahusika kivipi na what are your position?
Nasema kazi ya opposition ni kutetea wananchi. Na chama mheshimiwa alichaguliwa na chama ya Wiper, Wiper Patriotic Front. Kitambo ilikuwa Wiper, lakini sasa ni Wiper Patriotic Front. Kwa hivyo sisi kama chama ya Wiper na msimamo wa Mheshimiwa Makau, yeye ako kwa Wiper, ako mstari wa mbele kwa Wiper, na mliona kule Mumbuni North alienda kukambenia candidate ya Wiper. Hata hivyo, ningependa kusema hivi, maasidi na maadui wa kisiasa, kuna wale wanataka kusukuma mbunge wa Mavoko ya kwamba waseme hayuko katika chama ya Wiper. Na mimi nataka kusema hivi kwa niaba ya mbunge, sisi kama timu ya mbunge wa Mavoko, Mavoko ndio iliweza kupeana kura mingi sana kwa Wiper, na Mavoko ndio the most populated constituency katika Machakos County, hata Ukambani. Kwa hivyo kama sisi mambo yote tumehost party leader na tunampenda na tutabaki kuwa kwa Wiper, na pia 2027 tutauania kiti ya ugavana na Wiper. Kwa hivyo tuko pale.
Kabisa kabisa. Sawa, sasa tukuja hapo kwa maendeleo. Kuna hii mambo ya serikali inaitwa affordable housing inaendelea, na ninajua hapa Mavoko kuna nyumba zinajengwa huko, si ndio? So sijui kama kuna mikakati ile ya kuhakikisha wakazi wa Mavoko pia wanapata, since wao ni host hapa Mavoko.
Nafikiria mambo ya affordable housing hatuwezi sema swa kuna mambo ya serikali ambayo lazima tu tuweze kukua ndani kama hospitali, madawa. Serikali kama itajenga nyumba wananchi hawezi kataa, si ni kweli?
Kwa hivyo hizi nyumba kama rais alikuwa Machakos, na anajua kuna watu wali apply online wakachangua wakapata. Mimi nimepatana na mtu mmoja ambao ni Oka, anafanya pale nje cooperative, aliapply hiyo nyumba online na akapewa nyumba. Sasa kile ninataka kusema ni wale viongozi tuko hapa, ukienda kwa tovuti ya Boma Yangu utakliki hapo, unajaza form, unaambiwa submit form. Ukisubmit form utaona kama una uwezo wa kujengwa kupewa hiyo nyumba. Kwa hivyo nafikiria online hiyo nyumba iko na unaweza jaza upewe. SNP pale Syokimau ziko na Machakos ziko. Asante.
Asante sana. Sasa tukimalizia itakuwa only fair kama tunaweza chukua maswali mbili tatu kutoka kwa crowd. So naweza taka kuchukua swali moja hapa, kama kuna swali ukuja hapa kwa sete ulize hapa katikati na pale mwisho. Kuna mtu anaweza kuja ulize swali? Kuna mwenye anasikia akishout akuje.
Mimi sina swali.
Kuja useme kwa mic.
Mimi sina swali, lakini siwezi kukosa sana. Swali yangu ni kwamba watoto wetu huku Tafo wanatoka huku shule wanaenda St. Augustine huko Mlolongo Primary, na hapa bado tuko na mashamba yenye tunaweza jengewa na county government shule, tuwe tuko na shule hapa. Wazazi wengi hapa nimeshuhudia watoto wengi wameacha kwenda shule juu ni mbali na hawajiwezi. Wanafaa watoke hapa wakilipa mbao kwenda St. Augustine na hawawezi afford chakula. Kuna maboma. Juzi tulitembea na akina Chris yako hapo, tukachagua watu wenye wamelemewa sana hapa na tukapeana list kwa county government wasaidiwe, hatujaona.
Sawa.
Thank you.
Asante sana. Lakini kwa kifupi.
Asante sana, asante sana. Habari wapendwa wetu, habari wa Tafo, mko chonjo, mko fresh barida.
Uliza.
Wacha niwaulize kitu. Hapa Tafo hakuna shule, si ndio? Hakuna hospitali, si ndio?
Hata shule hakuna.
Yaani Tafo hatuna kitu, si ndio? Mheshimiwa wetu Makau, ni nini tunaweza kuuliza?
Sijui mheshimiwa ni nani?
Tunawaomba hivi wapenzi wasikilizaji na watazamaji pia ambao wanatusikiza kwa unyenyekevu, hapa Tafo hatuna shule, hatuna hospitali, hatuna MP, hatuna MCA,
Lakini kuna maji, maji pia ni maji ya chumvi.
Maji ni ya chumvi.
Maji ni ya chumvi.
Mnasikia wananchi ndio wanasema, si ndio?
Sawa sawa sawa.
Asante.
Tukiendelea.
Nafikiria nilisema jukumu la tatu hamkunijibu ya mbunge ni representation, kwa sababu representation hiyo nilikuwa nataka tuongee kuwakilisha, na nafikiria uliniuliza swali la uhalali wa mashamba ya Mavoko, na nataka kusema kwa wakaaji wa Tafo, Mimi naelewa vizuri na mambo ya Tuffoam, na sio tu Tuffoam peke yake.
Utachukua Oh, sawa.
County government
Uliza ukimalizia.
wana jukumu la kutupea shamba sisi kama ofisi ya mbunge, kwa sababu katika default schedules mambo ya mashamba iko katika County Government of Machakos.
Nani? Anapiga set. Swali. Anachukua? Ana record. Kimtaya anataka kuuliza swali.
Sisi kama ofisi ya mbunge, jukumu letu ni kuonyeshwa uwanja na kujenga. Hata hivyo nimesema unajua ukioa bibi na zai ama piki chakula unatafuta namna ingine ya kushiba, si ni kweli? Pale Tuffoam mnaelewa hakuna hospitali, kuna mambo ya maji, lakini pia uhalali wa shamba la Tuffoam pia ikaleta tashishi kidogo la kuweza kuleta the key infrastructure. Lakini sasa nataka kuambia, wakati ule tuliongea na Mheshimiwa Makau, nikasema ya kwamba the formation of the states and administrative units, kwanza ni kuhakikisha Sabaki imekuwa sub-location, ndiposa tuweze kuanza maneno. Na ndio maana tukaleta ofisi ya assistant chief ikuwe hapa Sabaki Tuffoam. Sasa wakati ule sasa tumejua Sabaki Tuffoam ni sub-location. Hiyo sasa ndio mwanzo ya kwanza kutengeneza mambo. Hata hivyo nasema Sabaki Residents Association najua wameenda kotini kwa sababu ya maneno ya uwanja ambayo kuna uwanja ya kucheza iko pale juu, kuna ingine iko hapa ambayo inafaa kujengwa shule. Wameenda kotini ili serikali iweze kuwapatia hiyo shamba na wale walitoa title deed kihalali waweze kurudisha hiyo hadhi kwa wananchi. Hata hivyo, county government inafaa kusaidia hiyo shamba irudishwe kwa wananchi. Sisi kama CDF pesa iko ya kujenga shule.
Tumeshukuru sana, tumeshukuru sana. Lakini sasa tukumbuke leo tuko hapa kwa ajili ya kalamu nyeusi na yeye mwenyewe ako hapa. Nataka kumpata mic pia kama kuna swali aulize tukimalizia hii set, au sio?
Mko poa? Mimi yangu ni moja. Kuna hii uwanja na gavana anashakia hapa. Unajua hiyo uwanja si kama juu gavana anauza uwanja zote, anakuja kuweka mpira kwa uwanja wenyewe. Unaona? Si tukicheza Sofia. MCA Kasweta. Kasweta kwa MCA. Si tumegrow Athi Sofia. Unajua ile uwanja iko pale katikati, hiyo uwanja imekuwa. Nilienda kutembea hapo, tulikuwa tunacheza tukiwa watoto, napata sasa hivi imejengwa, hata nashangaa watoto wanacheza wapi. Ukipanda site, unasijui no site, ukipanda na site hakuna uwanja, uwanja iko hapo. Sijui mnapeleka wapi talent ya Mavoko. Haya, tukirudi kwa barabara kuna pesa ya CRC. Si ni kweli?
Hapa mpaka Sofia. Hapa tunapo wameko na uwanja kubwa.
Wewe Mavoko, excuse kwa huku. Haya, tukiangalia Mlolongo kwa ile barabara ya Gozi, kukinyesha inakaa mtaro, si ni kweli? Haya, tukirudi hapa hii barabara yetu tunasikia gavana ameitisha pesa, watu wakatoa pesa wakaanza kujenga barabara ya sasa. Gari zote zimehamishwa huku, hii yote imekuwa vumbi. Haya, tukirudi huko kijiji, watoto wenye watu wamelia, hao watoto hata hakuna flyover, wakivuka hapa, by the way, kila mwezi tunazika watoto, na mimi sina mtoto, lakini mimi kama mzazi tunalea mtoto zangu, si ni kweli? Na niko na pay kila time nikitoka kwa mkutano, ati hata kama ni ile 10 mbao zati natoa kuzika mtoto mdogo sana, unaona, juu ya kuvuka kwenda kutafuta elimu. Sasa yangu ndio, na mheshimiwa akiwa gavana angalie sana vijana, juu kuna watu wengi wanatoka makampuni zimejaa huku, lakini unaona sasa hivi jioni saa 10 ukisimama hapa, watu wanaingia magari wakienda pale, watu hawana kazi.
Ekonomi ya huku iko chini, watu huku ndio wanafai wapewe kazi, ekonomi ya huku ipande. Juu hatuwezi kuwa tunajenga godown, tunafanya mjengo, time ya watu wengine kufanya kazi, mwenye godown anatoa watu mbali. Hiyo ni kazi ya county, lazima ihakikishe vijana wa ile area ile ilipo. Hapa kuna makampuni mingi, kuna kuwa na kitu kigrow inaitwa give back to the society. Tunataka tujue hiyo kitu ilienda wapi. Kuna watoto walisomeshwa na makampuni mining, water, si kweli? Tunataka kujua kama hiyo kitu inaendelea. Juu watoto wetu kwa wasomi na wazazi hawana pesa. Tunataka kujua hizo kampuni zinafanya nini. Tafo iko pale, kijiji iko hapa. Tunataka kujua watoto wangapi wa Tuffoam wamechukuliwa na it's a must. Na tunajua dunia yetu, tunajua mzee. Si kweli? Hiyo kampuni zikiwa in our area lazima i give back to the society. Haya, thank you.
Hapo Eric, nasikia mheshimiwa amepatiwa kazi 2027, so mtaandika hizo notes. Alafu hiyo ni content mingi sana kwa manifesto yenu, si ndio?
Yeah, so kwa wakaaji pia wa Mavoko, nafikiria tulikuwa na mpango mzuri wakati ule mheshimiwa alikuwa meya, na kitu ya kwanza, Kasweta ako hapa anaelewa. Mheshimiwa Makau alikuwa ameanza kujenga ile uwanja ya pale Mavoko Stadium, Akaanza kujenga kujenga, mara akaandikiwa na county government ya kwamba watajenga hiyo uwanja. Ya pili, tunaelewa ya kwamba kuna watu wametokea wanaanza kuchukua public utilities za serikali kule Athi River site na hizo maeneo, na hivyo tungesema ya kwamba kama gavana aliyoko sasa atarudisha hizo public utilities kwa wananchi, wakati unakuja serikali iko itarudisha. Wacha nikuja hapa tuko Sabaki. Tuliongea na kura KeRRA, Mheshimiwa Makau, si KeRRA, KeNHA, Kenya National Highways Authority. Tukapewa flyover tatu, ile iko pale Syokimau ambayo inajengwa pale Gateway Mall hapo, hiyo ni moja. Ya pili inajengwa Syokimau yenyewe mnaiona. Ya tatu iko pale ile inaitwa Mlolongo ya Yellow, na ile ingine iko pale Quickmart. Hizo ni flyover ngapi? Tano. Na ya sita ndio iko hapa chini. Kwa wakati mheshimiwa Akwa aliandika barua ikakubaliwa, ile funding imetoka kidogo ikaanza kule juu ya population. Lakini hata hivyo tumeelezea KeNHA ya kwamba wakaaji wa Tuffoam na pia Sabaki hawana uwezo wa kufika kwa zile kampuni ziko ng'ambo ile, na hivyo wanafaa waangalie waweze kuweka kifukio ishiunganishe Sabaki na pande ile ingine. Sio hiyo tu, nasikia pia Kalamu Nyeusi ameuliza akasema magari imerudi pande hii. Gavana hakupeana pesa ya kujenga barabara hiyo, nataka kuweka wazi. Ile sehemu ambayo inawekwa cabros, sisi kama wakaaji wa Sabaki tunatoa pesa yetu kama residents, nataka hiyo ielewe. Na ndiposa mheshimiwa ingilie kazi ya Sabaki. Kuna section pale juu kwa cabros kwenda Mfuli Court, St. Joseph, AIC Sabaki. Tulifaulu kupata 300 and is it three, just that section ya meters. Kwanza ilikuwa tu test ground vile iko, tukaona lami inaingia mzuri, tukafanya public participation, wale mlikuja, ikakuwa mzuri. Kwa hivyo nataka kuwaelezea wakaaji wa Sabaki na Tuffoam, hii barabara iko hapa kupitia ofisi ya mbunge na kura, tumefanya mapping mpaka tutaweka lami iende mpaka kule Surai. Kwa hivyo itaanza hapa, tunangojea tu tenda.
iweze kuwekwa vizuri. Sasa wakifanya hivyo, tutaanzia hapa hii barabara mnasema iko na magari mingi, kwanza ituweke hiyo section ifike pale kwa Cabros na some section iweze kufika kwanza Liberty. Sasa ni kutoka hapo to lobby. We Sabaki we are doing 11.2 kilometers tarmac road. Kwa hivyo hiyo mpango iko, na tukifanya tarmac lazima tuunganishe sasa na hiyo flyover, ndio sasa wananchi waweze kuaccess the other side of Mombasa Road. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hatujawasahau sana. Niliwaambia wakati ule tumeleta administration office here, ni kumaanisha sasa mko katika map ya Kenya.
Sana mambo mazuri sana unaelezea. Nataka tusikie hapo swali la mwisho, alafu tumalize hii set, tuende next set.
Yes, wakazi wa Sabaki County, habari zenu?
Tumalize hii set alafu next.
Next tutabaki na wasanii, so nasikia unakimbia.
Na kwa majina naitwa The African Eagle,
Eh?
Nasikia unakimbia mahali.
the voice of the voiceless, kama
Eh, mimi niko
Kosi.
ukipenda Kitai.
Next tutabaki tu tuki launch, itakuwa sitakuwa
Mheshimiwa, kwa niaba ya mbunge wetu na swali 2022 December tarehe 7,
sawa. So wasanii wakitaka sasa wakuja next Thursday kwa studio, si ndio?
wote. Na wasi wote.
wakati President Ruto alikuja kulaunch Mavoko SMP as estate na Akila Greg, alituambia kitu, kwa sababu mimi ni mmoja wa wale
Na pastor, hakuna mtu wa chacha.
Pastor
waliomba, tulimwambia Machakos County ni mbali kwenda hospitali, na akatuambia tutavunja hospitali ya
Hmm? Sasa kuja sema kitu kwa set ama?
kuna msanii mmoja mwenye ataperform alafu pastor.
Phase 3 na Mavoko SMP Health Center.
Oh, atakuja hapa.
Pale nyuma kuna nafasi zilikuwa imetengwa kama college,
Pastor atakuja kwa hii set. Eh?
Lakini utakaa naye sana, si ndio?
tupewe kama Machakos Level 4.
Sasa tu nitachapa tumalize.
Hiyo shughuli ilifika wapi?
Nitachapa tu tuimalize.
Kwa sababu nimejaribu kufuatilia mpaka kwa kaunti ya gavana, tukaambiwa twende Ruto atupatie title deed ya hospitali. Swali la pili, hizi nyumba za affordable housing ni za kina nani? Kwa sababu kuna mimi najua tumeapply na wao tumekosa, lakini kuna watu wako na nyumba zaidi ya mbili mtu mmoja. Mbarikiwe sana.
Asante sana King Kai. Sasa unaweza jibu swali la mwisho.
Asante. Nafikiria mambo ya affordable housing sitaiongea sana kwa sababu kuna ile ministry ambayo ingefaa kuongea zaidi kuhusu mikakati ya affordable housing, wanapeana namna gani, kwa nini watu wana apply pia wanapata wawili. Mimi kile najua ni njia ya kuapply, na kama kuna watu wamepata wawili pia ni kumaanisha kama kuna corruption inafaa iangaliwe, na kama kuna wale wameapply na wajapata pia lazima ministry iongee na ijue kwa nini inafanya hivyo, kwa sababu transparency is very key. Mambo ya hospitali, ndio maana nimesema katika uongozi wa kisasa wa gavana uko na maswali kadhaa, kwa sababu nimesema hiyo it's a universal service kwa mwananchi. Na kama vile mnajua SNP kuna hospitali iko pale, na hiyo hata hakuna mwananchi anajua kama inafanya kazi. Phase 3 hospitali iko, lakini nasikia haina dawa, ni Muthende iko hapo tu peke yake, hakuna kitu ingine. Syokimau imebomolewa, wakajenga, hakuna kitu inaendelea. Kwa hivyo mimi kujibu maswali ya County Government of Machakos itakuwa ngumu kwa sababu mimi si mwajiliwa na sifanyi na serikali ya kaunti ya Machakos. Kazi yetu tu ni kusukuma na kuongea na kupiga kelele. Gavana akisikia basi ni sawa, atafanya. Asipofanya, wananchi wataamua wamrudishe ama wamuondoe katika uongozi.
Tumeshukuru sana bwana, kwa sababu kama mwakilishi afikishe maswali ya wananchi, si ndio? So naomba tumalizie hapo kwa saa hizi because tuko na set zingine zinakuja. We go back to the program, tuendelee na entertainment kidogo, alafu tutaendelea part 2 baadaye, ndio tuendelee maswali next. So thank you for coming. Fikisha salamu zetu za Mavoko na fanya kazi hadi 2027, alafu ndio tuamue, si ndio?
Asante. Yes.
Asante sana.
Asante. Mungu awabariki.
Aya.
Na iko YouTube, tutapost YouTube pale kwa page ya Red Musikk Studios. So ukienda pale usearch Red Musikk Studios, tuko hapa Tuffoam actually. Red Musikk Studios on YouTube, Red Musikk Studios on Instagram, kila mahali, TikTok. Hii maswali yote tutapost huko, tupate kufuatilia. So mkiingia pale mweka kwa comments, kama swali umeuliza haijajibiwa na mheshimiwa, niko sure atasoma kwa comments na tutafuatilia, si ndio? Thank you so much.
Asante.
So I'm here music, my soul.
Yeah, my stories. Yes.